Natamani tumalize na hili swali la mwisho kabisa. Actually linatuhusu sisi vijana kwa sababu ya tumeona bwana, kuna vijana sasa hivi tuna fall in love, tunawapenda wanawake kwa sababu ya sifa za nje, shape, makalio makubwa nini, na hiyo imekuwa ni sababu kubwa hapo. Na sababu nyingine ni kwamba kuna mwanaume anakuwa labda na mwanamke wake, wanakaa muda fulani hivi, akikumbuka baadhi ya vitu wanakuwa wanarudiana. Na kuuliza hilo kwa sababu tumeona mfano wa msanii mkubwa mmoja wapo kibongobongo, huyu Harmonize kama sikosei, ni mtu ambaye anahangaika tu na sifa yake kubwa ni kupenda wanawake wenye makalio, lakini imekuwa kama ni shida vile vijana wanapenda makalio, afu mwisho wa siku wanasahau kwamba wanaweka ndani sio makalio, wanaweka ndani ni wake. End of the day anakuja na kukuta mavitu mazito. Kwa kweli take yako ni ipi mwanaume kumpenda mwanamke kwa sifa za nje, kalio, shape, nini?
Hivyo nao sio mbaya, wewe mwanamke anayekufurahisha. Ili baadaye mwishoni uone raha hata kutembea naye. Mtu mmoja alinifuata akasema, mchungaji, mimi na mke wangu mzuri nani? Sasa oh, alio mwanamke yule ni mkubwa, yeye mdogo. Chini mwembamba, juu mnene huko. Jamaa akaona sura ya yule mwanamke kama sura ya limao, sio ya epo. Ana sura ya limao. Jamaa alipata ule muhemuko wa nini? Unajua kuna mihemuko ya aina nne. Kuna urafiki wa aina sita, kuna vipimo 10 vya uchumba, masuala 39 ujanani. Azaka tu sio wa kuoa, ule muhemuko wa ujana. Ukizubaa hata mbuzi unaweza ukamsea. Ule muhemuko wa bare sio mchezo. Unataka watu wawekwe watulie. Kwa hiyo akaimuka na muhemuko ule akaona sawa tu. Baadaye ndo akatia mimba akazaa. Sasa anamwangalia anaona hii balaa lingine. Ndio maana watu unakuta wanakimbiza wake zao barabarani humo. Maana alimuoa mwembamba, baadaye alitaka mwanamke mwingine akanenepa. Akikumbatia kama mbuyu, mikono haishi. Ndio anampeleka barabarani, utafikiri uko jeshi la akiba. Kutwa nzima wanazunguka. Lakini wewe mwanamke anayekufurahisha hata kama anabadilika vyovyote bila kufurahisha kwanza. Mtazamo wa nje ni vizuri. Wewe siku mimi kama hivi mfupi hapa, ni wewe mwanamke mrefu sana, akinitanguliza mbele kama mjukuu wake. Ni wewe mwanamke tunafanana pia. Kwa hiyo muonekano wa nje ni mtu anaamua mwenyewe, ni vizuri.
Kwa
Muonekano, lakini kitu cha msingi ni tabia njema.
okay.
Ndani yukoje tabia yake. Kwa sababu muonekano wa nje ni siku 90, wataalamu wanasema unazoea. Yaani shape, hips, siku 90 tu. Unahangaika nayo ushazoea, unatafuta mwembamba. Asiyekuwa na hips.
Okay.
Kwa hivi ni vitu unavizoea. Kuna mtu anaweza kusema mwanamke anamwacha kwa ajili ya nini? Ashamzoea. Wewe unatamani ungempata wewe leo. Hivi vitu vya nje sio vibaya, lakini kitu cha kwanza cha ndani, mtu huyo mcha Mungu anakujali. Kuna vipimo 10 vya uchumba. Maneno yake akikasirika, neno lake la kwanza. Kwa mfano wewe unamwendea msichana ukimwambia nataka nikuoe, akisema sitaki, usimbembeleze. Hiyo ndio sauti yake ya kweli kwenye psychology. Ukimkwaza ile sauti itarudi ile. Nilikataa mimi. Nilikataa, ile sauti itarudi tu. Wanawake wana tahadhari. Wao wana mlango wa sita wafahamu, wa hisia. Anahisi kwamba huyu tapeli au mkweli. Ndio anakuambia nipe muda. Hawezi kusema sitaki. Ukimsikia msichana unaambia nataka nikuoe, ukimsikia anasema sitaki, usimbembeleze. Hivyo ndivyo alivyo, ndio sauti yake ya kwanza kwenye maisha.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri muonekano wa nje sio mbaya, akuvutie mpaka uzeeni. Usio ukasema da nilikosea wapi tena? Mbona sasa simuelewa, ana sura ya babu yake. Babu yake tena unaweza ukapata tabu. Uone raha kutoka naye ujue.
Maana watu wanakuwa wana blame sana huyo msanii kwamba sawa ana shape lakini age go huyu unayempenda, umeelewa? Mnachana, mnarudiana, unaacha pisi kali kijana mwenzako, ina shape kuliko yule, lakini kijana amependa shape ile ile sababu ni mtu wa gym gym mwenyewe anasemaga. So ni sawa tu kama mtu anapenda mtu ambaye kamzidi umri, ana shape, karidhika naye. So huyu msanii ambaye sisi tunamfahamu Harmonize aendelee naye kama furaha yake iko hapo, si ndio? Watu wasimpotezee.
Kwa umri kama watu tayari wameanza kuishi hatuwezi kusema. Maana huwezi kubadilisha kitu. Lakini kama bado umri mpishane, umzidi mwanamke miaka 4 au 5.
Ila mwanamke ni mkubwa sana.
Ndio anasema kama wameanza kuishi huwezi kusema. Ushauri una mwanzo na mwisho. Yaani siku ile ya harusi mtu anaimba anamelemeta ndio unaenda kumshauri, utaonekana mchawi. Itakuwa mshauri mapema. Umepanda gari unakwenda Iringa huko, gari limeharibika Mikumi, ng'ang'ania humo humo. Ukiteremka unaliwa na simba, tunakuombea ukomae, utoke salama. Kwa hiyo kama tayari mtu keshaingia kwenye umri wamepishana, hatusemi neno. Lakini kama bado tunawafundisha vijana, oa mwanamke uliyemzidi umri. Wanawake wanachoka kwa ajili ya kuzaa, Lakini pia wanaume wanachoka baada ya umri fulani, anahitaji mtu pia amsaidie. Tunarudi na akili za kuchoka sana, wanawake ndio wanaamka wanatusaidia. Sio wote sana mnatumana mko unaamka kama vile unatunga chorus. Amka inachukua nusu saa nzima kuamka, hiyo balaa lingine. Kwa hiyo ni vizuri wapishane miaka 4, 5, sio 10. Ukipishana na mtoto wa kike miaka 10, mateso yake baada ya muda anakukataa kufuatana, ushakuwa mzee, show huwezi, ushachoka. Wanakutambulisha wenzio kila wakati interview, babako, mume wako, mume wangu, yuko kwenye interview ujue. Mwisho atakwambia akisema jamani wanaume watu wasogee mbele, anatoka mume wake anasema sio wewe, sio nataka wanaume, sio babake. Sasa ndio huyo huyo, ndio mume wake huyo.
Unadhalilika.
Ataona aibu ujue. Hata uwezo wa kufikiri unatofautiana. Uwezo wa kufikiri, maamuzi yanatofautiana. Mwanamke akiwa mkubwa anakuzidi hata uwezo wa kufikiri na maamuzi, anakuona mtoto, mawazo yako ya kitoto.
Okay.
Kama umeoa tayari, komaa. Komaa naye, songa mbele. Jikubali. Lakini kama bado, chukua mwanamke ambaye mke wa ujana wako. Usichukue mwanamke parachichi zote zimeanguka. Na ukitembea kama unacheza step, balaa lingine hilo. Wewe ni vizuri uchukue mwanamke wa ujana wako, mdogo mdogo tu, parachichi ziangukie kwako, sio anakuja zimeshaanguka tayari.
Noma.
Unapiga jeki mbili mbili.
Kwa.
Wapi? Hiyo balaa lingine hilo. Ulikuwa wapi unaoa bibi?
Sawa sana.
Njia yao ni kwenda kuwaona ana kwa ana, na ndio ufunuo wao. Lakini pia kuna nafasi katika ngazi gani watu wanaambiana kwenye ngazi pia. Sasa ukikaa huku kuwafikia unaporosha mitusi, sasa unatafuta jambo lingine.
Okay. Sawa. Natamani tumalize na hili swali la mwisho kabisa. Actually linatuhusu sisi vijana kwa sababu ya tumeona bwana kuna vijana sasa hivi tuna fall in love, tunawapenda wanawake kwa sababu ya sifa za nje, shape, makalio makubwa nini, na hiyo imekuwa ni sababu kubwa hapo. Na sababu nyingine ni kwamba kuna mwanaume anakuwa labda na mwanamke wake, wanakaa muda fulani hivi, akikumbuka baadhi ya vitu wanakuwa wanarudiana. Na kuuliza hilo kwa sababu tumeona mfano wa msanii mkubwa mmoja wapo kibongobongo, huyu Harmonize kama sikosei, ni mtu ambaye anahangaika tu na sifa yake kubwa ni kupenda wanawake wenye makalio, lakini imekuwa kama ni shida vile vijana wanapenda makalio, afu mwisho wa siku wanasahau kwamba wanaweka ndani sio makalio, wanaweka ndani ni wake. End of the day anakuja na kukuta mavitu mazito. Kwa kweli take yako ni ipi mwanaume kumpenda mwanamke kwa sifa za nje, kalio, shape, nini?
Hivyo nao sio mbaya. Wewe mwanamke anayekufurahisha. Ili baadaye mwishoni uone raha hata kutembea naye. Mtu mmoja alinifuata akasema, mchungaji, mimi na mke wangu mzuri nani? Sasa oh, alio mwanamke yule ni mkubwa, yeye mdogo. Chini mwembamba, juu mnene huko. Jamaa akaona sura ya yule mwanamke kama sura ya limao, sio ya epo. Ana sura ya limao. Jamaa alipata ule mhemuko wa nini? Unajua kuna mihemuko ya aina 4. Kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, masuala 39 ujanani. Sasa.